Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanawake wilayani Handeni mkoani Tanga wamekiri umoja wao wa kuunda vikundi vya kijamii vimekuwa vikiwasaidia na kuondokana na kuwa tegemezi kwa waume zao. Wakiongea baada ya kufanya zoezi la kugawa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa katika hospitali ya wilaya ya Machi 8, mwenyekiti wa kikundi cha wanawake na mazingira wilaya ya Handeni Grace Mwikalo amesema wanawake wanaweza kujikomboa kwa kujiunga katika vikundi.
Wito wangu mkubwa ni kwa kina mama hasa waishio Handeni kujiunga kwenye makundi. Makundi yanasaidia sana katika kufanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali, kwa sababu endapo mpo watu watatu, wanne mpaka watano, unawezekana una dharura, unaugua au unauguliwa, lakini yule mwenzio aliyobaki akakusaidia katika zile shughuli kuziendeleza. Na isitoshe sasa, mnapokuwa katika makundi ni rahisi kupatiwa pia mikopo, haswa hii ya serikali. Mwanzo ilikuwa na riba kidogo, lakini sasa hivi riba hakuna. Kwa hiyo tunaona kabisa huu ni ukombozi kwa wakina mama.
Mkurugenzi halmashauri ya mji wa Handeni Thomas Mzinga amesema kikwazo walichokiona kwa wanawake wengi ni kushindwa kubuni miradi endelevu katika fedha wanazopewa na halmashauri.
Mwaka huu wa fedha tumetenga karibu milioni 70. Milioni 28 kwa vijana, milioni 28 kwa wanawake na milioni 14 kwa ajili ya walemavu. Na sisi utoaji wetu wa mikopo unategemea na maombi yanayokuja. Kwa maombi tulionao sasa hivi, maombi ambayo ya milioni 25, lakini tayari kuna milioni 15 ambazo ziko tayari ambazo yatapewa makundi ya vijana matano, makundi ya wanawake 7 na kundi moja la walemavu. Isipokuwa vijana ndio kidogo huwa wanatusumbua katika swala zima la marejesho. Kwa hiyo nao vijana tunawasisitiza kama ni kuanzisha miradi basi waanzishe miradi ambayo ni endelevu.
Mkuu wa wilaya ya Handeni amewapongeza wanawake kwa uwezo wao wa kurejesha vizuri mikopo inayotolewa na halmashauri, ambapo ameahidi vikundi husika vitapata mkopo mwingine.
Tukiangalia katika takwimu zetu ni kwamba makundi ya kina mama kwa Handeni ndiyo ambayo yamerejesha marejesho yao vizuri. Hakuna kundi hata moja kina mama ambalo linadaiwa katika marejesho yao, kwa sababu wao wamekuwa ni wazuri, wametikia wito wa Mheshimiwa Rais, na huo ni upendo mkubwa kwao kwamba anarudisha fedha ile ili iweze kusaidia watu wengine. Na sisi tunawaahidi wakina mama wa Handeni kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba ile sheria ambayo imepitishwa na Bunge katika serikali ya awamu ya 5 kwamba 10% waweze kuzipata na wataendelea kuzipata. Mwezi wa tatu huu ni kwamba kwa wilaya nzima zitatolewa milioni 30. Kwa hiyo waendelee kujiunga na sisi tutaendelea kuwapa kuhakikisha kwamba wanafanikiwa, kwa sababu akina mama ndio nguzo katika nchi yetu ya Tanzania.
Kaboga Mkali, katibu wa mbunge jimbo la Handeni mjini, na Amina Mweru, katibu wa jumuiya ya wanawake UWT wilaya ya Handeni, wamewataka wanawake wenzao kuacha kuwategemea wanaume ili kufanikisha mambo yao.
Napenda kuwahamasisha wanawake wote ambao bado hawajajiunga kwenye vikundi vya wajasiriamali wajiunge kwa wingi, kwa sababu fedha zinazotolewa na serikali ni nyingi na zipo za uhakika ambazo zitaweza kutufanya kukuza biashara zetu.
Mabinti waweze kujitambua. Jamani, mabinti zetu, mimi niwaombe wajilinde, hivi vitu vipo, watakuja kuvikuta wakati ukifika, lakini tusiwe tuna tamaa ya kuwa tunakimbilia maisha kabla ya wakati.
Wanawake wa wilaya ya Handeni kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya wakiwa wanatoa zawadi katika hospitali ya wilaya ya Handeni ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.